Leo tena nimekuja na somo linalohusu vijana. Siku mbili tatu zilizopita hapo katikati niliweza kuachilia pia somo ambalo lilikuwa linawahusu vijana. Kuna baadhi ya mambo ambayo tulijifunza pale. Ukifuatilia, wale ambao mnafuatilia kwenye chaneli yangu Mahega TV, utaweza kuona kuna somo ambalo niliweza kuliachilia pale ambayo lilikuwa linawahusu vijana. Kwa nini vijana wengi hatutajiriki? Nikasema ni matumizi mabaya ya muda. Muda tunao mzuri kabisa, lakini ule muda hatuutumii kuleta faida kwenye maisha yetu. Ule muda ambao tungeweza kutumia ili tuweze kupata faida ya kesho, huo muda hatuutumii, bali tunautumia kwa mambo mengine ambayo yanaenda kuleta madhara kwa baadaye. Leo unaweza ukawa umepata nafasi, unaweza ukawa umepata muda vizuri kabisa. Basi huo muda ambao umeupata, hebu ufanyie kazi ili uweze kuleta faida kwenye maisha yako ya kesho. Kwa hiyo lina mambo mengi ambayo niliyaeleza kwenye hilo somo, matumizi mabaya ya muda. Lakini leo pia nimekuja na somo jingine ambalo bado nipo pale pale na semina ya vijana wote mliopo mtandaoni. Tutaendelea kujifunza hasa masomo ambayo yatatujenga sisi kama vijana, yatatufanya tutoke pale ambapo tumekwama, yatatufungua akili zetu, yatatufungua ubongo ili tuelewe ni wakati gani tulionao na ni majira gani na ni nini cha kufanya kwa wakati huu tulionao ili tuweze kusonga mbele. Huwa nasema hakuna mtu ambaye ameandikiwa umaskini, bali umaskini ni wewe mwenyewe unautaka uje kwenye maisha yako. Sasa wengine tupo kukutoa kwenye huo mstari ambao tunauona kabisa unaelekea kuingia kwenye njia ya umaskini. Kwa tunapambana kwa namna yoyote ili tuweze kukuchomoa huko, tukuweke kwenye mstari ambao unaenda kupokea utajiri wako. Sasa leo nataka tujifunze kitu kimoja ambacho asilimia ya vijana wengi hawana hiki kitu na kimekuwa hakiwapi matokeo mazuri, lakini pia kinakuwa kinawajengea muonekano mbaya kwa jamii inayowazunguka, hata kwa watu wengine ambao wapo nao karibu, kwa sababu ya hiki kitu kimekuwa ni kitu ambacho kwanza mtu kukifanya au kijana au mtu yeyote kukifanya kinakuwa kana kwamba anajinyima pasipo kujua hicho kitu kinampa pia faida kesho. Lipo swala moja ambalo vijana wengi sana tumekuwa hatujikiti kwenye hili swala, na swala lenyewe linazungumzia habari ya utoaji. Sizungumzii habari ya utoaji wa sadaka, sizungumzii habari ya utoaji wa fungu la kumi, sizungumzii habari ya mambo, labda tuseme mambo yaliyopo kanisani. Ninachozungumza hapa ni kitu ambacho kinazunguka jamii yote kwa uzima. Maana nikizungumzia habari ya sadaka basi nitakiwa nizungumze na vijana tuliopo kanisani. Lakini hapa nataka nizungumze na jamii nzima. Uwe unaingia kanisani, uwe hauingii kanisani, kwa sababu najua watu wanaofuatilia sio tu kwamba labda wote wanaingia kanisani, hapana. Wengine hawaingii kanisani lakini wanakutana na mafundisho yangu. Kwa hiyo hapa tunaenda pasu kwa pasu, tutagonga kanisani, tutagonga na vijana wote waliopo mtaani. Sasa utoaji kimekuwa ni kitu ambacho kinawakosti vijana wengi sana kufika pale au kufika kwenye level ambayo Mungu alikuwa anatarajia au ameipanga kwenye maisha yako uweze kufika pale. Asilimia ya vijana wengi sio kwamba hawana pesa, asilimia ya vijana wengi sio kwamba hawana maisha ya kuweza kuwasaidia watu waliopo chini au mtu ambaye amepata tatizo kwa wakati fulani. Sasa vijana hawa wamekuwa wabaili sana, lakini siku moja nilishawahi kusema kwamba ukijifunza kuwa mtoaji, elewa pia Mungu na yeye anakuwa anakupatia vitu ambavyo vitakusaidia pia uweze kuwasaidia watu wengine. Ukijifunza kuwa mtoaji, Mungu anaenda kufungua milango Ya kuweza kupata vitu ili uweze kuwasaidia watu wengine. Sasa vijana ambao kwa leo tupo, tumekuwa na moyo mgumu na kuzing'ang'ania pesa tulizonazo, na hizo pesa ni chache sana. Tunajikuta mtu au rafiki ambaye amekuzunguka ana changamoto ndogo sana ambayo kwako wewe ungeweza kuitatua, lakini unashindwa kuitatua hilo tatizo kwa sababu ya kutaka kuhifadhi pesa ije kusaidie kwa baadaye. Kumbe ile baraka ambayo Mungu alitaka kubariki baada ya wewe kutoa, sasa Mungu akubariki, anashindwa kukubariki kwa sababu kile kitu ambacho Mungu alikuwa anakitarajia kitoke ndio Mungu akuletee, hakitoki, bali umeking'ang'ania pale pale. Wengi leo ukifuatilia katika jamii, vijana wengi hawafanyi vitu ambavyo vingewajenga wao na jamii inayowazunguka, bali wao wanajihesabia kuwa ni watu ambao wako busy sana, wanajihesabia ni watu ambao hawezi kushiriki kwenye michango yote, wanajihesabia vitu ambavyo wanaona kwamba labda wao ndo wamefika. Nikizungumza hivi, nazungumza pamoja na watu vijana ambao tupo kanisani. Asilimia ya vijana wengi ambao tupo kanisani, ni ngumu sana kukuta vijana wanashiriki mambo ya kikanisa katika mpango wa utoaji. Vijana wengi tuliopo kanisani, waliopo kanisani ni wavivu kutoa pesa zinazohusu kanisa, aidha mchango wa kitu fulani au kuna kitu kinachoendelea kanisani. Vijana ambao utakuta wameshika mkono kusapoti kazi ya Mungu kwa kutumia mali zao, pesa zao, vitu walivyo navyo ni wachache sana. Sasa hao vijana unakuta hapo kanisani hawatoi vitu vyote, yani hawashiriki jambo lolote iliyopo kanisani, unakuta maisha yao yako vile vile. Ukiangalia kijana ambaye ana support kwenye kazi ya Mungu, unakuta yupo tofauti na vijana wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baraka ambazo Mungu huwa anajiachilia kwenye hatua ya utoaji. Yaani ukiwa mtoaji, elewa Mungu anaenda kufungua milango ya maisha yako. Ukiwa mtoaji, elewa Mungu anaenda kufungua milango ya baraka zako. Na Mungu anataka kwanza umtolee, ukishamtolea, ukishatoa, Mungu anafungua ili anakuletea tena vitu vingine ambavyo vitawasaidia watu wengine. Tamani kuwa na moyo wa utoaji. Sasa utakuta vijana kanisani wanaruka mziki vizuri, wanaimba vizuri, wanashangilia vizuri. Lakini linapokuja swala la utoaji, kitu chochote kanisani, haijalishi mpaka sadaka wengine hawatoagi, yani mafungu ya kumi hamna anayetoa, yani kila kitu kinachohusiana na pesa kanisani vijana ni ngumu sana. Sasa hivi vitu vinawatengenezea kubaki kwenye level ile ile ya maisha. Hivi vitu vinawafanya wao wasiinuke kimaisha. Na ndio maana unakuta ni tofauti sana kumbaini huyu kijana ni wa kanisani, huyu kijana hajaokoka. Ni ngumu sana kumtofautisha huyo kijana ambaye yupo kanisani na ambaye hayupo kanisani. Huyu yupo kanisani lakini bado anafanya vitu ambavyo watu wa nje au vijana wa nje wanavifanya. Lakini kumbe kulikuwa kuna utofauti mkubwa sana. Wewe kijana ambaye yupo kanisani lazima uwe mtoaji ili Mungu aweze kufungua milango ya maisha yako. Hauwezi ukapokea wakati wewe sio mtoaji. Hauwezi ukapata wakati wewe sio mtu wa kuwapa watu wengine. Ni lazima ujifunze kuwa mtu wa kuwapa watu wengine ili na wewe uweze kupewa. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Mathayo 19, ule mstari wake wa 16 na kuendelea, Mathayo 19:16 na kuendelea. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usiibe, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena?
Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kuwa ukiwa mtu mtoaji, kwanza ukisoma hii mistari, kwanza Yesu hakuwa na maana ya kwamba akauze mali zake zote, hakuwa na maana hiyo. Wala Yesu yani hakuzungumza kile kitu kwamba yule kijana kweli akauze, bali ukiangalia hapa kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anakimaanisha. Sasa tukichukua katika mfumo wa maisha haya tulionayo, ni ngumu sana kukuta kijana ambaye anaweza akatumia gharama zake kumhudumia mtu mwingine. Ni ngumu sana kukuta huyo kijana ambaye anaweza kautafuta ufalme wa Mungu kwa bidii zote na mali zake zote. Ni ngumu sana. Katika vijana 100 utakuta vijana wawili au mmoja tu ambaye atakubali kutumia vitu vyake vyote kwa ajili ya Yesu. Lakini asilimia ya vijana wengi ni ngumu sana kutumia mali zao kwa ajili ya kuokoa roho za watu wengine au kuihubiri Injili. Kijana alipoambiwa ya kwamba alipoambiwa kwamba zishike amri, akamuuliza ni amri zipi? Yesu akamtajia. Alipomaliza akasema zote hizo mimi tayari nimeshazimeza, nipo nazo kichwani. Yesu akamwambia umepungukiwa kitu kimoja tu, kauze mali zako. Angalia yule kijana alipoambiwa habari ya mali, alitoka amekasirika, amehuzunika, kwa sababu alikuwa na mali nyingi sana. Kwa hiyo aliona kwamba nikienda kuuza nitabaki maskini. Lakini mfumo halisia, Yesu hakuwa na maana ya kwamba akauze zile mali alizokuwa nazo eti awagawie maskini. Hakuwa na maana hiyo. Sasa asilimia ya vijana wengi tunashindwa kupata baraka, tunashindwa kupata miujiza yetu kwa sababu ndani yetu hatuna mioyo ya utoaji. Na ndio maana tupo kwenye level zile zile za maisha. Hatutofautishi, yaani hatuna utofauti na watu wengine. Ukisoma kwenye kitabu pia cha Malaki hapa sura ya 3 mstari wa 10, maandiko yanasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana anasema tukamjaribu kwa njia ya matoleo. Tutakapomjaribu kwa njia ya matoleo na kweli tukamjaribu kwa kutoa, yani tutoe kweli. Kama tuna mali tuzitoe kwa Bwana. Kama tuna nini tukatoe kwa Bwana. Tuifanye kazi ya Mungu kwa njia ya matoleo. Tukatumike kwa njia ya matoleo. Fedha na dhahabu na kila kitu tulicho nacho tukakitoe kwa ajili ya Yesu. Bwana anasema muone kama sitawafungulia madirisha ya baraka. Kumbe njia ya utoaji tunaenda kufunguliwa madirisha ya baraka. Tunaenda kufunguliwa madirisha ambayo tutapata zaidi ya kile ambacho tulikuwa nacho. Maana tutapokea vitu vingi kuliko kile ambacho tumetoa. Na ndio maana ukikuta mtu mwenye karama ya utoaji yupo tofauti sana na watu wengine, kwa sababu huyu mtu amejiwekea msingi wa utoaji wa kusaidia mtu yeyote, awe nacho asiwe nacho. Yupo radhi yeye. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa mtumishi mzuri sana na Mungu amekuita, lakini kuna vitu ambavyo unaweza usiwe unavikamilisha katika mwili wa Kristo ukabaki pale pale. Njia ya utoaji ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia sana kuwainua watu kupitia njia ya utoaji. Fuatilia watu wenye karama ya utoaji, fuatilia watu wenye mioyo ya kusaidia watu wengine, utawakuta hawa watu wapo tofauti na watu wengine. Kwanza wanaishi kwa imani, cha kwanza hicho. Alafu kitu cha pili, huwa hawapungukiwi kitu chochote. Hata kama ameishiwa bado anayo imani ya kwamba leo sina ila kesho nitakuwa nacho. Ndio watu watoaji hao. Ndio watu ambao wanapata baraka kuliko watu wengine. Ni ngumu sana mtu ambaye ana shilingi 1000 ndani, amekuja mtu analia, hana hata sukari, anaitoa ile 1000 yake anampatia, alafu anajiuliza yeye, anakuambia Mungu Anajua nitakavyoishi. Hao ndio watu ambao wanaishi, ndio watu wenye imani. Sasa vijana, sisi kama vijana tukitaka kuona baraka za Mungu kwenye maisha yetu, tukitaka kumwona Mungu anafanya kazi kwenye maisha yetu, tunapata zile baraka ambazo Mungu ametuandalia, ambazo sisi wenyewe tunaomba tutoke kwenye level hii tulionayo tupande kwenye level nyingine. Lazima tuwe na moyo wa utoaji, lakini hatuna moyo wa utoaji ndani yetu. Vijana wengi tumelala, hatuna kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba tunaenda kumtolea Bwana, tunaenda kumsifu Mungu kwa njia ya matoleo. Ni wachache sana vijana wa design hiyo. Kwa unakuta maisha yao yako pale pale, hawainuliwi. Wengine wametunza pesa miaka na miaka, ameshatunza pesa kwenye benki, anasubiri atakapokuja kukua aje eti afanye biashara. Sikiliza nikwambie, hiyo pesa ukitaka kuizalisha itoe madhabahuni pa Bwana. Utakapoitoa, wakati utakapotaka kuanza biashara yako, lazima Mungu atafungua milango mikubwa, utapokea mtaji kuliko hata ile ambayo ulishatoa. Je, tutawapata wapi vijana wa design hiyo? Hatuna. Na hatuwezi tukawapata wenye karama ya utoaji. Hatuwezi tukawapata, yaani tukiwapata ni wachache sana, lakini walio wengi hawana moyo wa utoaji. Walio wengi hawana roho za kusaidia watu wengine. Walio wengi hawana vipawa vya kuweza kusapoti kazi ya Mungu kwa njia ya utoaji, kwa njia ya kuwasaidia watu wengine, hawana. Alafu eti tunaomba baraka Mungu atuinue. Kutoa ni wavivu. Hatumtolei Bwana sadaka, hatumtolei Bwana fungu la kumi, hatuwasaidii watu wanaotuzunguka wenye shida. Sisi tunajihesabia tumefunga mageti, hata watu wakija kugonga kwenye milango hatuwafungulii, tunawaona kama vile wao ni takataka, tunajiona sisi ni wasomani sana. Lakini sikiliza, hivi vitu vyote vinapita, ni vya muda tu, leo kwako, kesho kwa mwingine. Kwa hiyo elewa ya kwamba ukihitaji baraka, jifunze kutoa pamoja na mali zako. Mungu atafungua milango yako. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza na vijana, vijana wote tuliopo kanisani na ambao hatupo kanisani, lazima tuwe na moyo wa utoaji. Langu jina Benjamin Mahega. Tunaangaza pasipo angazika, penye giza tutakuwa nuru. Amen.